Kundi la Mungiki limeonekana kuiga mizizi ya kundi la Mafia lenye misingi yake nchini Italia, ambalo limemulikwa kwa uhalifu, utozaji kodi, mihadarati, mbali na matambiko wanayofanya na kusambaza misingi yake ulimwenguni. Lakini tofauti iliyopo ni kwamba kundi haramu la Mungiki lililopata umaarufu wake kuanzia mwaka 1985 lilianza kama kundi la kidini lililofahamika kufanya maombi yake likielekeza Mlima Kenya. Baadhi ya viongozi wake wakuu ni Maina Njenga ambaye kwa sasa yuko kizuizini. Kundi hili limesimama imara hasa katika mkoa wa Kati ambapo limejisheheni na shughuli zinazowaingizia pato bila ya jasho. Miongoni mwazo ni katika sekta ya usafiri ambapo wametawala sera zao katika vituo vya mabasi kwa kuwatoza ada wahudumu. Sekta ya makazi ni mojawapo ya idara ambayo pia hivi karibuni wamekuwa wakivuna pato.
Swala la umungiki na swala la uhalifu katika makundi ya haramu ni swala ambalo nataka kuangaliwa kwa upana, na ndani yake kuna misingi ya kiuchumi na ya kijamii na ya kisiasa. Na kwamba moja katika mfano ni kwamba utaona wengi hawa ni watu ambao walikosa nafasi za kuendeleza masomo yao.
Sekta nyingine inayoingishia pato ni ile ya kuunganisha baadhi ya nyumba katika mitaa ya mabanda na huduma za maji na stima, lakini kwa njia ya haramu. Pia kundi hili lilibainika wazi kusimamisha shughuli za usafiri mara kwa mara baada ya wahudumu wa matatu kudinda kutozwa ushuru wa usimamizi wa vituo vya usafiri chini ya Mungiki. Hatua hii pia ilichangia hasara ya fedha kutokana na uharibifu. Na baadhi ya nguvu zao zinatokana na ushawishi mkubwa kutoka kwa baadhi ya wanasiasa na wafanyabiashara maarufu, mbali na kiapo wanachochukua. Ali Manzu, KTN Leo.